Hii ni Mtorotv.
Watu wa tafsiri wanakwambia Mwenyezi Mungu akiacha sifa zake katika kujieleza akatumia lafdhul jalala, hapo Mwenyezi Mungu yuko serious, anataka na wewe uwe serious kumuelewa. Alikuwa anaweza kusema kutumia sifa yote tu, wa rabbukum alqadiru walkhaliqu arrahman, si ndio majina yake? Kayawacha yote, katumia katika aya zote mbili, wallahu na hapa wallahu, idha kunta fi amri fakun fi.
fakun fi,
Yani hapa Mwenyezi Mungu yuko serious, anatueleza wallahu, yani upate ile echo wallahu, tofauti na warrahman, kidogo inakuwa ina huruma huruma, warrahim ina lakini anakuja straight wallah. Na jina hili lipende pende kulisema sana, kulijaza katika kifua chako. Likizoea jina hili ulimi wako na kifua chako, basi ndio ushamzoea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila unachokiona kitakuhofu wewe. Allah ndo wazee wetu wa Shadhuli, hata hodi wanapiga Allah, ndio mtu anapiga hodi huyo Allah, na mtu wa ndani anajibu Allah, hamna hodi. Akianguka Allah, akisimama Allah, kila kitu Allah Allah.
Allah,
Fadhkuruni adhkurukum, nitajeni na mimi nitawataja. Napenda kumtaja sana Mwenyezi. Na mwenye kuzoea kutumia Allah Allah hapati pressure, haumwi na ugonjwa wa moyo wala hawi na stress. Mnabisha, mtafute mtu ambaye kaishi kwa Allah kisha siku moja kalazwa hospitali, hayupo. Ala bidhikrillahi,
tatma'innul qulub, la
ala bidhikri la Allah tatma'innul qulub. Kumtaja taja Mwenyezi Mungu sana, kumtaja tatma'innul qulub, nyoyo za watu zinatulizana, hata kama sense tano mtu ana, lakini kwa sababu kaja Allah. Kanat li nafsi ahwa mufarraqa fastajma'at lamma ra'atka al-ainu ahwa. Sawa. Wa kuntu wa sara yahsuduni man kuntu ahsuduhu wa sirtu maula alwara mudsirta maulai taraktu linnasi dinahum wa dunyahum shughlan bidhikrika ya dini wa duniani. Msalie Mtume Muhammad. Mtu mmoja anasema hivyo, na nafsi yangu ilikuwa ina stress, ina matakwa ya mambo mengi. Kila nikiamka asubuhi yale matatizo nilolala nayo jana leo yanaongezeka. Na ndivyo tulivyo, uwe utakapokuwa, kila siku unapambana ile aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min yaumin illa wa ma ba'dahu sharrun minhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana maneno ya hadithu sahihi rawahu Imam Muslim, ma min yaumin illa wa ma ba'dahu sharrun minhu, hakuna siku yoyote isipokuwa kesho yake ni mbaya zaidi kuliko jana. Uongo, uongo, uongo. Watu wa zamani hapa hampo, mpo wote watu wa kisasa. Lakini watu wa zamani kama wakina Sheikh Kasim wale nawaona, alhamdulillah, wanayajua haya. Zamani mtu anafanya kazi, mshahara wake shilingi tatu, shilingi tatu ile inasomesha, shilingi tatu ile inajenga nyumba, shilingi tatu ile inafuga, shilingi tatu ile inatibu, shilingi tatu ile inatoa sadaka, shilingi tatu ile inakwenda hija. Msalie Mtume Muhammad. Lakini tumetoka kwenye shilingi tatu tukaja katika 300, Tukaja kwenye 3,000, tumekuja kwenye 300,000, sasa tuko kwenye milioni 3, tunakwenda katika bilioni 3. Na mambo haba jana. Mambo haba, sio kama haba jana, mambo mabaya kuliko jana. Ni ukweli wa Mtume Muhammad, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa. Anasema hivyo, ma min yaumin illa wama ba'dahu sharrun minhu, hakuna siku isipokuwa kesho yake ni mbaya kuliko jana. Usifikirie kwamba kesho one day yes mambo yatakuwa super, labda ukiwa mtu wa Mungu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa hiyo kila tukiamka tunaondoka na stress. Dawa ya stress hizi, sema sana la ilaha illa Allah, la ilaha illa. Kuna mtu mmoja hapa namuona, natamani ni muamshe asimame mumuone wote. Yeye ana ushuhuda wa hayo. Tulikutana mlango ule, akawa ananiambia matatizo yake kila siku, kaangaika, anatafuta kazi hapati, lakini siku moja alipopata kazi mshahara haumtoshi, matatizo yanazidi, mimi bwana nitajiua bwana. Namuona hapa, nikusimamishe? So vizuri. Rafiki yangu sana, sasa hivi ananipenda sana. Siku moja akaja kusema maneno, bwana Walidi, unajua mimi sijawahi kukutana na mtu kama wewe. Nikamwambia ndio mimi. Sasa nimehangaika sana, lakini umenipa dawa ndogo. Dawa gani? Nikamwambia wewe sema kila siku la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la. Sema kila siku mara 1000. Ukimaliza mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Alisema kama baada ya miezi mitatu akaja tena. Bwana anasema lakini mambo bado. Nikamwambia bado hujasema. Bado? Kwa sababu wewe unasema kwa lengo la kuondoka hayo matatizo hayaondoki. Sema kwa ajili ya kumuahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnajua mnapokosea nyinyi hizi dhikri na ni nyiradi mlizokuwa nazo. Mnazo nyiradi nyingi lakini kwa lengo ya hayo matatizo yenu. Sijui mnanielewa? Mnazo nyiradi nyingi sana lakini mnazisoma kwa lengo ya hayo matatizo. Haziwasaidii. Someni hizo nyiradi kwa lengo la Allah. Huoni bwana, litabtaghu min fadlihi wa litabtaghu min fadlihi. Wewe mtake Mungu kama alivyosema juzi hapa. Mtake Mungu tu. Achana na ugonjwa. Achana na kukosa riziki. Wewe mtake Mungu tu. Ukimtaka Mungu anakuja. Wakana haqqan alaina nasrul mu'minin. Tengeza imani yako. Wakana haqqan alaina, utajiona wa ajabu wewe mwenyewe. Lakini ukiingia msikitini una tasbihi ndefu kama hii ya rafiki yangu nani Kela, haitoki hapo shingoni. Lakini subhanallah, subhanallah. Yani kila subhanallah ndani yake unaweza hela subhanallah, subhanallah.
Hii ni Mtorotv.